Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kufikiwa na habari zetu zote.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu upendo kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi akupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, na nikiwa unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Iba unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa msimu uliopita walitamba, waliweza kung'ara kila kona ya Tanzania. Ilikuwa ni neno moja tu, mabingwa mara 28 ndio ilikuwa stori kubwa. Sasa hivi unazungumziana kuhusiana na unbeaten ambazo Yanga wanaendelea kuweza kujiwekea ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara. Mchezo uliopita ulikuwa ni mchezo kati ya Yanga dhidi ya Kagera Sugar pale Mwanza, ambapo walishuhudia wakaweza kuondoka na alama tatu na kufikisha jumla ya idadi ya unbeaten 46 wakiwa hawajaweza kupoteza mchezo wa ligi kuu ya Tanzania bara. Kombe la shirikisho tunasubiri tu kuweza kutizama ratiba itakavyoweza kupangwa ya klabu bingwa barani Afrika ambayo tunasubiri kwa hamu kila mmoja kuweza kusikia Yanga anakwenda kukutana nani kwenye kundi lake. Sasa ukiachana hivyo, unafahamu kuhusiana na kitu ambacho kiko mbele hapo. Baada ya yote utakutana na dirisha dogo la usajili. Unafahamu kwamba ndio kipindi ambacho Yanga wanahitaji kuweza kufanya marekebisho ya kikosi chao baada ya kuweza kuwa na mapungufu sehemu kadhaa. Mwalimu kocha Nasreddine Nabi pamoja na uongozi wa klabu ya Yanga kupitia rais wake Engineer Hersi wameweza kudaka chuma kingine, chuma cha kwenda chuma hatari kweli kweli, si mwingine bali ni Brazil. Hapa nazungumzia Dario Federico, moja kati ya viungo bora kweli kweli ambao wameweza kuonesha mpira mwingi ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara NBC kupitia klabu yake ya Singida Big Star. Unafahamu kuhusiana na Dario Federico, waliomuona wanamjua vizuri. Kama hujamuona basi jipe muda kuweza kutafuta hata klipu zake uweze kuona mtoto ambavyo anatembea na mpira kila wakati anapoweza kupata mpira anakuwa na kitu cha kitofauti. Sasa unaambiwa za ndani kabisa, bado Yanga inampigia hesabu Brazil. Yanga inaona bado inakosa huduma ya winga wa kisasa anayejua kutengeneza mashambulizi makali, wakati akisubiri ratiba ya kujua wataangukia kundi ipi katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini kuna mtu wanampigia hesabu ndefu kabisa. Unaambiwa Yanga bado wanampigia hesabu waingie vipi Singida Big Star kupata saini ya winga wa Kibrazil Dario Federico ambaye ameendelea kuwa na mawazo mazuri katika ligi kuu ya Tanzania bara. Unaambiwa Yanga inaona kuwa Dario ana ufundi mwingi ambao unaweza kuwasaidia baada ya mkongomani Tuisila Kisinda kuanza vibaya katika kikosi hicho tangu arejee kwa mkopo. Mabosi wa Yanga wanafikiria kama Kisinda ataendelea kuwa katika kiwango cha kusuasua, huenda akarudishwa katika klabu yake ya RS Berkane ambapo wataendelea kumfuatilia mpaka kipindi cha dirisha dogo. Dario ndiye winga anayepewa nafasi kubwa ya kuchukua jezi ya Kisinda kuja kuiongeza nguvu Yanga endapo bosi wa Singida wakilainika kumwachia. Yanga itaanza kupigania heshima yao katika hatua ya makundi Februari mwakani, ambapo ratiba ya makundi itakapotoka Novemba 16 wiki ijayo. Mapema tu Yanga iligundua ubora wa winga huyo na kujaribu kutaka kumsajili hata kabla ya dirisha dogo kufungwa, lakini inaelezwa kocha wa Singida Mdachi Hans Pluijm alizuia jaribio hilo, akieleza bosi wake kwamba bado anamtaka winga huyo asalie ndani ya kikosi cha Singida Big Star. Lakini tunafahamu kwamba Kwenye timu hizi kubwa kama Simba na Yanga, wanapoamua jambo lao huwa kushindikana ni vyepesi, yani ni kidogo sana kwa asilimia chache, lakini kwa ukubwa zaidi huwa mambo mengi yanafanikiwa, kwa sababu wachezaji hawa wanapotangaziwa madau ambayo huenda kwenye klabu zao hizo ndogo wanakuwa sio vyepesi kuweza kuyapata madau hayo, huwa wanakubali kirahisi wenyewe kuweza kujaa kwenye mfumo. Hata mabosi zao wenyewe huwa hawawezi kuvumilia kuweza kukana mchezaji mkubwa kama huyu, huku akiweza kutizama kitita cha pesa kikiweka mezani juu ya kuweza kupata saini ya mchezaji huyo. Kwa hiyo tusubiri kuweza kusikia Dario Federico wa Brazil ambaye anakipiga kule Singida, Liti kule kuna uwanja wao. Je, atafanikiwa kuweza kutua ndani ya kikosi cha Yanga?